Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Shukuru kugaiwa baraka hizi kwa kuwepo hapa mchana wa leo kujumuika na watoto wetu ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki. Ninashukuru japo shehe wa mkoa amenipa kazi ngumu, kwa sababu maneno makubwa yameshatamkwa na kijana wetu, yamekuja kutamkwa na kadhi wetu. Kijana wetu katufundisha kitu kikubwa. Nilikuwa naongea na mama yangu, Mama Maseza pale, sisi wengine tulikuwa tukienda kuona watoto yatima tunaishia kuwashika mikono, lakini leo tumepata funzo, unaweza ukapata thawabu kwa kuwashika hata unywele wao. Kwa kweli kuna kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza, lakini kingine inawezekana nimechelewa kuhudhuria matukio kama haya, kwa sababu kwa miaka hii yote mitatu huu ndo tukio langu la kwanza kuhudhuria, na nikiangalia tuna watoto wetu ambao sisi kama Waislamu, sisi kama viongozi kwenye jamii na mazingira ambayo tuko nayo, tuna kila sababu ya kuwakumbuka. Kwa hiyo kwa ndugu yetu, ndugu Zakaria ambaye ameguswa kwa ajili ya watoto hawa, kuna somo ambalo ametuachia sisi wengine leo, na inawezekana kwangu mimi nitarudi kwa shehe wangu, shehe mkuu ambaye amekuwa akitushika mikono sisi wengine na kutuonyesha njia iliyo sahihi. Basi naamini ni wakati wa yeye pia kutushirikisha yanapokuja matukio kama haya. Ni nzuri zaidi tukigawana baraka, kwa sababu hawa ni watoto wetu. Hatujui na sisi wa kwetu wakati gani watakuwa yatima. Kila mmoja anayetembea akiwa mzazi, basi anategemea iko siku au anaweza kamuita na yeye akabakiza watoto wake yatima. Kwa hiyo kwangu mimi nina deni haswa nililoliona hapa, na nimekuja kugundua kwamba tunaendaga kwenye vituo vya wenye mahitaji maalum, lakini kumbe tunaacha kundi lingine maalum ambalo ni watoto yatima. Kwa hiyo kwa binafsi kama kiongozi wa wanawake vinara, ni kuahidi tu shehe wangu na watoto wetu kwamba Mwenyezi Mungu kadri atakavyofungua riziki, basi tutagawana na watoto wetu na kwa mwongozo wako. Lakini pia nikupe taarifa tu, mwanao nilipita nikapata nafasi ya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wanawake mkoa wa Mwanza kwenda taifa. Kwa hiyo nikisimama, ukisema mama una haki ya kusema, ukisema kiongozi una haki ya kusema, lakini tuendelee kuombeana dua inshallah. Mwenyezi Mungu atupe moyo mwepesi, moyo mweupe wa kukumbuka makundi maalum wakiwemo yatima, ambao ni kundi mojawapo ambalo limetajwa kwenye Qur'ani linaloweza kutupeleka pale ambapo panahitajika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kufika siku hii maalum mahususi kwa jambo maalum. Lakini kipekee niwashukuru sana walioandaa jambo hili chini ya usimamizi wa shehe wetu wa mkoa Bwana Zakaria. Wewe umetuzidi maarifa katika kupata thawabu, lakini tukuombee heri katika kila jambo. Mimi nina wito kwa watoto, naomba mnisikilize kwa makini. Ninaomba watoto mnisikilize kwa makini. Ulimwengu umebadilika. Shetani amepata nafasi katika nyoyo za watu, na bahati mbaya sana shetani kawaelekeza watu wazima kuwafanyia ukatili watoto. Ninakuombeni watoto, kila mmoja atambue nani ni rafiki wa kweli. Wako marafiki wanaowatafuta nyie kwa ajili tu ya kuwafanyia uharibifu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Na bahati mbaya wanajigamba mitaani kwamba wazazi tumewakataa watoto, basi wao wanachukua nafasi hiyo ya kuwaharibuni katika kila hali. Wanawaharibu kwa kuwapa madawa ya kulevya, wanawaharibu kwa kuwatendea vitendo vya kikatili, wanawaharibu kwa kuharibu mawazo yenu ili wala msimtambue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo ni vizuri kila mtoto mwamini kama huna mzazi.
Lakini huwezi kukosa, yuko mama mdogo, yuko baba mdogo, yuko mjomba, yuko shangazi. Ingawaje na hao wajomba jambo lao ni hilo hilo la uharibifu. Ni vizuri mkajua serikali ipo na iko tayari kuwatetea. Yeyote anayefanyiwa ukatili asifiche, hata kama umetishwa kwamba nitakuchinja, hawezi kukuchinja mbele ya mkuu wa wilaya, hawezi kukuchinja mbele ya OCD, hawezi kukuchinja mbele ya hakimu, ila yeye ndiye atakayechinjwa. Kwa hiyo mkifanyiwa ukatili lazima msimame na mseme, na serikali iendelee kuwatetea. Nashukuru sana kwa leo, nilitaka niseme maneno haya tu. Asante sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu ni kwa uwezo wake, utukufu wake amesababisha sisi wote tukutane hapa mchana wa leo. Kwa hivyo kwanza tunamshukuru yeye, lakini pili nimshukuru ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Hassan bin Kabeke. Mimi huyu ni ndugu yangu. Saa nyingine huwa namwambia ushehe weka kando, tuzungumze ya ukaka na udada na mengineyo. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu yangu, nilipata ujumbe wako na nikapata mtu wa kunikumbusha. Bahati mbaya mkumbushaji kapata udhuru, yeye hajahudhuria. Lakini nimepata lawama niifikishe hapa hapa, kuna mmoja pia hukumwalika. Nimwambia mimi nakwenda, kuna mnuso huko kwa shehe. Akasema japo nimesafiri lakini mimi sijapata ujumbe wa mwaliko. Kwa hiyo nadhani ushamfahamu rafiki yako wa jina lako. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu wenzangu, kama ambavyo kijana wetu alitoa mawaidha mazuri, kama tulisikiliza kwa makini, maana kuna kuhudhuria na kufata kile ambacho kimetuleta. Nilimsikiliza kijana kwa makini, lakini pia kupitia yule kijana nikakumbuka pia usia wa baba yangu ambaye ni marehemu, ambaye alikuwa anatusisitiza sana kulea yatima. Na jambo hilo nimeendelea kulifanya, japokuwa katika miaka hii miwili nimekuja huku nimeghafilika kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilivyojaliwa hapo nyuma nilikuwa nafanya na natekeleza kila mwaka. Lakini katika haya tunakumbushwa pia katika hadithi za Mtume na Qur'an tukufu, katika madhambi makubwa, dhambi mojawapo katika dhambi saba ni kudhulumu yatima. Kwa hiyo tupeane rai ndugu zangu Waislamu katika hili, turudi katika vitabu mliojaliwa kusoma. Na sisi maamuma ametutania hapa shehe, tuna Google hivyo hivyo, tuna Google, tunaangalia, tunachukua tafsiri sahihi, tunalinganisha na kugugo, tunapata maarifa, siku zinaendelea. Kwa hivyo ni jukumu letu, ni jukumu letu hilo, haliepukiki. Na hawa mayatima wapo miongoni mwetu, achilia mbali familia za mbali, katika familia zetu tunao, na wengine wako mbali na sisi, lakini wote wanatambulika kwa neno moja tu, yatima. Kwa hivyo rai yangu kwa Waislamu wenzangu kwamba tulichukue katika bajeti zetu tunazoziweka za kila mwaka au za kila siku, kama una uwezo sana, basi kile kidogo tunachojaliwa tuweze kugawana na jamii hii. Lakini kwa idhini yako shehe, pia naomba nizungumze na watoto. Lakini nikumbuke tu kipindi baba yetu anatuhusia kuhusu yatima, alikuwa na maneno yake. Nashukuru mimi Mwenyezi Mungu amrehemu babangu, yeye alisoma sana katika elimu ya dini, katika wasomi wa nchi hii, na yeye alikuwa ni miongoni mwao. Alikuwa anapenda kusema, na hasa akikasirika, na anapohisi akikasirika sana atapata dhambi, alikuwa anahofia sana kukasirishwa na yatima, kwa sababu alikuwa anasema nitakasirika, nitapitiliza, nitaongea mengine, nitamuudhi Mwenyezi Mungu, hata hisani niliyofanya ikawa bure. Kwa hivyo alikuwa anatuasa kwamba tujaribu kuzuia hasira zetu, Visirani vyetu kwa hawa watoto, kwa sababu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni watoto kama watoto wengine, wanakera kama wanavyokera, lakini tumepewa namna ya kuishi nao na namna ya kuweza kuwatunza. Lakini mwisho ningependa nizungumze na watoto sasa. Ndugu zangu watoto, naomba tusikilizane, maanake mimi pamoja na huo kuwa wilaya, mimi by professional ni mwalimu. Hakuna mkombozi zaidi ya shule kwa maana ya elimu. Hata kwenye Qur'an tukufu tumeambiwa, na ipo sura kabisa inasema Ikra. Kwa hiyo watoto mnatakiwa muishike elimu. Tunaelewana watoto? Mnapopata fursa ya kusoma tusome, kwa sababu shehe, niseme hawa yatima wana tabia ya kujipa unyonge katika nafsi zao, hata kama hawajapewa unyonge. Atasema kwa sababu mimi yatima, baba yangu amefariki, mama yangu amefariki, mimi nimeishi nao kwetu, ndio maana nakwambia nina mifano hiyo. Kwa hiyo hata kama nyinyi hamjawatenga, kuna baadhi wanapenda kujitenga. Hata kama hamjasema yule ni yatima, yeye mwenyewe ataanza kujitambulisha kwa watu, mimi ni yatima. Kwa hivyo nilipenda kusema na watoto kwanza hiyo inferiority, sio niitumie lugha gani? Hiyo hofu na huo unyonge wanaojivesha wauvue, kwa sababu kuna jamii, kuna watu, kuna walezi ambao wapo wamebeba dhima kwa ajili yao. Kwa hiyo wakishatoa unyonge sasa waishike elimu, kwa sababu katika unaweza ukafiwa na mzazi na alikuwa fakiri pia, hana alichokuachia. Kwa hiyo hata mchunga wako, mlezi wako hana cha kukutunzia ukibalehe ya kukabidhi. Lakini anapokupa nafasi ya kwenda shule, anapokupa nafasi ya kupata elimu, soma mpaka ukiwezekana ubao ugeuze upande wa pili ujue kuna nini, soma. Kwa sababu mwisho wa siku na wewe utasimama kwa miguu yako, na yule aliyekulea pia atajivunia ulezi wake. Kwa shehe ya kwangu yalikuwa ni hayo tu machache. Ninashukuru sana kwa kunialika katika.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.